Miaka 2000 iliyopita ilikuwa ni siku ambayo Yesu aliingia Yerusalemu. Siku hiyo watu wa Yerusalemu walitandika majani pamoja na kanga kwa kumpokea Yesu wakiwa na shangwe kubwa sana. Siku ya leo tunaisherehekea siku hiyo ama tunaikumbukia siku hiyo kwa kuiita kama Jumapili ya Mitende. Karibu sana, hii ni Salamu za Jumapili ambayo inakujia kupitia YouTube channel ya KKKT, Diocese ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus, karibu sana tuwe wote. Mtazamaji, katika kipindi cha Salamu za Jumapili tunapata nafasi ya kusikiliza mafundisho kwa ufupi tu kutoka kwa mhubiri wa siku. Pia kwa wewe ambao umeweza kushiriki nasi baada hapo sharikani, utapata nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu unaowapenda. Bila kusahau tutakuwa na maswali ya papo kwa hapo ambapo tutaweza kuelimishana na kujengana kiakili. Endelea kuwa nasi.
Leo ni Jumapili ya Mitende na tumejifunza juu ya Yesu akiingia Yerusalemu kwa shangwe, na wale waliokuwa wakishangilia wengine walifikiria alikuja kwa ajili ya ukombozi wa kisiasa, lakini wengine walitaka tu wamuone Yesu Kristo ambaye alimfufua Lazaro, na walikuwa na shangwe ya kusema hosana, maana yake okoa sasa. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kujifunza, Yesu anatakiwa kuingia katika maisha yetu, atuokoe, atufungue, tuweze kuwa huru. Kuna habari moja ambayo ningependa kushirikisha. Kulitokea vita mahali, na hii vita waliuawa watu wengi sana. Sasa babu mmoja akamwambia mjukuu wake ambaye alikuwa binti kwamba ukishaona vita imekolea sana, watu wengi wanakufa, basi wewe tafuta maiti zilipolala, jipake damu, na ukishajipaka damu watapita, kwa sababu watajua wewe umekufa wakiona ile damu. Ilipokuwa mambo ni magumu sana, binti akaona ngoja nichukue mfano tu wa babu. Basi akajipaka damu, akalala pale. Na walipofika pale, mkuu wa kikosi akasema nataka kula, kwa hiyo tutasimama hapa, nileteni mwili mmoja nikae juu yake. Bahati mbaya sana ikatokea yule mtu akakaa juu ya mwili wa yule binti, na alikuwa kipande ya mtu, kipande ya mtu, fikiri mtoto ambaye anaweza kuwa kipande sana ya mtu, akakaa juu yake. Binti akakaa kwa muda, akaona kuhema anashindwa, anajiuliza sasa ni heme au si heme? Alafu vijana wakasema, mzee amka, tutafute mwili mwingine, sababu tumepita sehemu zote, tumeua watu wengi sana, ila namna hii ya binti mzuri kama hivyo hatujawahi kuona. Wengine akasema tena tungemkuta hai. Tusingegombea, ungemuoa wewe, angekula vizuri, angevishwa vizuri, angenawiri. Kwa hiyo angekuwa mke wa mkuu wa kikosi. Binti akafikiria kana ningekuwa hai, ningevishwa vizuri, nikalishwa vizuri, mbona hii bahati naikosa? Asi akafanya tu, najua sijakufa. Asi hapo hapo mkuu wa kikosi akasema, wewe unatukebehi muda wote, watu wanalia, tunafikiria umekufa, choma kisu. Na amri ya jeshi inafuatwa. Akachomwa kisu, akafa. Uzuri na ahadi zote vikapotea. Damu ya Yesu inatusafisha na uovu wote. Ukishaingia kwa Yesu, damu yake inakufunika, na hiyo inakufanya uonekane kwamba katika dhambi wewe umekufa, hauko hai. Kwa hiyo tutulie ndani ya Yesu Kristo, na shetani akipita anaona tumekufa. Ahadi zake zote sisi tunatulia kwa Yesu. Mungu awabariki na tuendelee kutafakari juu ya ukuu wake. Asanteni sana.
Ni matumaini yangu ya kuwa umepata kujifunza jambo kutoka kwa kile alichozungumza mhubiri wa siku. Hivyo usiache kutembelea katika kurasa zetu za kijamii ambapo Facebook tunatumia @kkkt-dmp usharika wa Mbezi Beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @kkkt Mbezi Beach.
Ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri kwa sababu ni ibada ambayo tunakumbuka Yesu alivyoingia Jerusalem mara ya mwisho kabla ya kuingia kwenye mateso, kufa na hata kufufuka. Na ni mojawapo ya sherehe muhimu kama wachungaji na viongozi wa ibada walivyotufundisha leo kwamba tunatakiwa tushangilie kwa sababu ndio mwanzo wa ukombozi wetu, Yesu alivyoingia Jerusalem kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kabla ya kufa na baadaye alivyokufa na kufufuka.
Mahubiri ya leo nimejifunza kuwa na Yesu kila wakati na nisidanganywe na macho ya kuona, yani kuona vitu vinavyotokea labda nikajua hivyo ndo nifate kuonekana, kwa sababu saa ingine unaweza ukawa unaona tu maono ya kimwili, yani unaangalia kwa mtu, unamwangalia kwa sura, ukiona ni mtu mzuri, kumbe wengine sio watu wazuri.
Jambo nilojifunza katika mahubiri ya leo ni kwamba Yesu ni mkuu kuliko hata wakuu wa dunia hii. Kwamba hata unapokuwa rais wa nchi, unapokuwa jemedari, kwa Yesu wewe bado uko chini. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu ili hata tukifa tukae kwenye uzima wa milele.
Kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Salamu za Jumapili ambapo tunapata nafasi ya kujifunza kwa ufupi tu kile ambacho tumejifunza kutoka kwenye ibada zetu. Sasa tukaungane na waumini wenzetu katika kipengele cha Salamu za Jumapili.
Labda nitume tu salamu kwa watu wote ambao wakaweza kushiriki kwenye ibada hii, nikiwaambia kwamba ibada hii ilikuwa ni ibada ya baraka na neema, na tumemuona mkono wa Mungu katika ibada hii, na pia tumeshiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Tunaamini kabisa kwamba wale ambao tumepata nafasi ya kushiriki tumeweza kupokea nguvu na uponyaji kutokana na damu ya Yesu, na Mungu ataendelea kutupigania katika siku zetu zinazokuja.
Napenda kumpa salamu mamangu mzazi akiwa Singida Manyoni ambaye ni Josephina Mdede. Napenda kutuma salamu kwa mdogo wangu Jackson akiwa pale Makonde Mbezi Beach. Napenda kutuma salamu kwa mamangu ambaye naishi naye Julika Anania. Ninawapenda sana na nawatakia Jumapili njema. Mungu awabariki.
Natuma salamu kwa kaka yangu anaitwa Jackson Asajile, yuko Madale. Pia natuma salamu kwa rafiki yangu anaitwa Da Joyce, yeye yuko hapo Jogoo, Dar es Salaam. Mtu wa mwisho kumtumia salamu ni mdogo wangu Naomi ambaye hajafika katika ibada hii, anaitwa Naomi Asajile. Napenda kuambia kwamba waende kumshika Yesu na kupenda ibada.
Shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Usiache kukaa katika ukurasa huu wa YouTube. Vile vile usiache kusubscribe na kulike na kushare ukurasa huu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach. Hii ilikuwa ni Salamu za Jumapili na jina langu ni Glory Titus.